Raundi kabisa.
Hebu ona, hebu njoo uone Irene kitu amenifanyia.
Hawezi kukaa raundi kabisa.
Hivi unajua hii ni 40,000? Hii ni 40,000, amekunja hivi mara tatu. Alafu tena, si ndio?
Unaona hizi zimekunjwa kunjwa hivi.
Alafu tena hii hapa ni 40,000 imekunjwa mara tatu. Mungu wangu, hii hela haifiki hata hii ni tuseme ni inafika labda laki na, si ndio?
Hata laki ya 40, 40, 80.
Yaani ni laki na laki na 10.
Kama
Walikuwa wananibia 800,000. Jesus Christ, ningefanyaje mimi? 1 2 3 4 5 6 7 8. Jamani, hawa watu ni waizi. Alafu kwani hata nimegundua mama yangu ningekuwa na float ningewaekea. Alafu yule wa nyuma ananiambiaje?
alafu wanakujaga wawili.
Huyo wa nyuma ananichanganya, nipe vocha, niongee kifurushi, nipe sijui Airtel, nipe hichi. Unamwambia baba unataka nini? Alafu huyu naye anafoka.
Afu hii ni 11,000 hii.
Si ndio ni 11,000 imekunjwa mara hivi, alafu hii njoo ona hivi jamani.
Na hii nyingine.
Njoo ona kitu nilikuwa nafanyiwa leo. Umeona?
Tapeli hao.
Tapeli kaja. Sawa. Akanipa kwanza, mara kwanza akanipa 800,000. Nikazihesabu vizuri ni 800,000. Akaniambia niweke kwenye namba ya Tigo. Sawa. Nikawa na nanili, nikawa bahati nzuri sina hela kwenye Tigo Pesa. Nikampigia yule kaka wa Tigo Pesa, na yeye Mungu alivyo ajabu. Akaniambia Lulu bana, mimi sijui imeshaanza kufika saa 9, si ndio? Kwa hiyo siweki. Nikamwambia jamani, namtuma yule mtoto wangu alete. Yule baba nikawa na nanili, yani kuna message ikaingia kwenye Tigo nikajua ameniwekea. Nikamwambia naomba namba nikuwekee, akanipa namba ya nini? Ya Halotel. Nikamwambia hii namba ni ya Halotel, haingii kwenye Tigo. Akaniambia kwa hiyo nifanyaje? Au nipe tu. Nikamrudishia ile 800,000 yake. Akachukua na raba bendi yake akafunga vile vile. Maana inakunjwaga hivi. Sawa. Akawa amerudisha vile vile. Kidogo tena akaniambia lakini dada, sinaweza nikatuma kwenye mtandao mwingine. Nikamwambia yeye unaweza ukatuma Voda, ukatuma Tigo. Akaniambia basi niweke kwenye simu yako. Nikamwambia hapana, weka kwenye nini? Kwenye simu yako. Akaniambia ngoja, naona amenitumia namba.